Maikona, Karacha, tuna mashule ambayo imeanza mingi. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba hiyo mashule kwanza iwe na watoto, ya pili watoto wetu wasome wawe walimu, tuwapeleke kwa hiyo mashule, kwa sababu kuna sehemu nyingi za Kenya ambazo kazi ya walimu haipatikani, lakini hapa watoto ambao wamesomea walimu wanapata kazi mara moja, na tungetaka waajiriwe na waletwe hapa ama karibu, ili wawe mfano mwema, they live like a living example. Nataka niwatakie mema na niseme mimi nimekuja kupeana huduma kwa wananchi wa Marsabit yote, na lengo langu ni kwamba nione tumepeleka watoto wengi shuleni. Kwanza enrollment tu wale wako nje, hata wale wasichana huenda walidanganyika, kwa sababu mimi sikubaliangi ni ajali. Unajua mtu wale wanapata mimba, wengine wanatundanganya ilikuwa ajali. Unless hivyo it was a rape case, hiyo ingine ni mambo yao. Lakini kama aliteleza, ninaomba nipewe yeye. Nipewe yeye na nitamweka kwa shule. That is my campaign. Ili wakiwa ndani kwa shule, sasa tutaanza kuuliza wataenda namna gani. Na ile masomo tuko nayo saa hii ya CBC ni masomo mzuri sana. Hakuna mtoto ambaye hana lake la kufanya. Kama wanataka kuimba kama hao kina mama wamekuwa hapa, tutawapeleka pathway ya secondary ya ambayo tunaita talent show. Hiyo wasome kuimba, kucheza mpira mpaka level ya juu zaidi. Kama ni wale wanataka kufanya hesabu na science, wafanye hiyo mpaka wawe mainjinia mpaka hali ya juu. Kwa hivyo hakuna kusindikiza na kusema kuna mtoto ambaye atashindwa na elimu ya sekondari, kwa sababu atachagua kile yeye anapenda na kile anaweza. Kwa hivyo naomba mnipee watoto. Hiyo ndio kampeni yangu, na mimi nitashughulika na mambo ile ingine iko. Nataka nishukuru sana wafadhili. Kama sio hao wafadhili hatungekuwa pale tuko. Juzi tulienda kupanda miti, chifu tulikuwa na yeye huko tu. Kuna shule imejengwa na imeanzishwa na hiyo kikundi wewe unasema World Hunger, na wamejenga shule kabisa, wako karibu kutupea. Kutoka hapo nikapanda nikaenda Tigo. Tigo Pasida imejenga shule ambayo ni ya kimfano sijaiona tena. So wafadhili wetu na wataka kuwashukuru, lakini mkijenga shule msitoke, wacha tuendelee na hiyo safari, kwa sababu sio mijengo tu, hata tutahitaji moral support, moral support. So I want to thank you. Hii organization ambayo imetuleta hapa elimu, nataka nikwambie nimekujua leo, wacha niseme tumejuana leo, lakini ofisi yangu iko wazi ili tusaidiane, tusaidiane. Mimi nimepewa gari na serikali, nikiambiwa kuna mtoto ako pahali fulani na ako hivyo hivyo hivyo, tunasema leo hii tumekataa leo, ni kwenda kwa county commissioner kumwambia, nimwambie tuko na gari na iko na mafuta, tupe support ili tuende tuchukue mtoto na tumpeleke shuleni. Hapa sisi hatupeleki jela, tunapeleka shule. Na kuna organization moja nilifanya nayo Turkana, ilikuwa inaenda ikiokota mtoto kama huo, walikuwa tu wanakuja niambie tutafutie nafasi, na yeye atarudi kwao baada ya kumaliza shule, sio likizo, baada ya kumaliza shule, kwa sababu tumempokonya fisi. Sasa akirudi likizo, Fisi wale wale wako. Na sasa unajua akienda shule hata ameng'aa vizuri zaidi. Sasa nataka kuchallenge the organizations, tukipata kama huyo, tukiweka shule ile nitakwambia, basi tusupport mpaka hiyo msichana amalize shule, ang'ae kama wale. Sasa mimi nilishindwa kama ni mama walikuwa hapa ama ni warembo. Hata kama uko miaka 60 na vile mlikuwa, mimi wacha niwaite warembo, kwa sababu mama ni yule hakupewa nafasi ya kusoma, na sasa hapo huko nyumbani ama vile anakaa akai, wewe wacha tuite huyo mama. Sitaki hao watoto wote waitwe mama, nataka waitwe ladies, not mothers, not women, not women, but ladies of substance in the next 10 years to come. God bless you.